Watu waseme two term.
A suspected serial rapist has been stoned to death by residents in Tiekunu village in Kiambu County.
This after he was allegedly found defiling an 11-year-old grade 3 girl.
The deceased is said to have also attempted to attack a passerby who responded to the pupil's distress call with a knife.
Esther Diana with the details.
The suspect is reportedly a notorious offender with a history of defiling both primary and secondary school children. According to the village community policing chairman, the suspect has more than 10 rape cases reported against him in the past. The locals say the suspect has been a serious threat to school-going children in the locality.
Huyu ni mtu amesumbua hii kijiji sana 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 sana, lakini sasa unajua vile alikuwa anajificha, leo ilikuwa siku yake ya mwisho.
Nikasikia mama akisema vile wamebakwa wengi na hawataki kusema kwao nyumbani, hawataki kuambia mabwana zao, wananyamaza. So ni jambo limetusumbua mahali hapa sana.
The first responder's thumb was injured in a scuffle with the suspect who was wielding a knife. Luckily, he overpowered the suspect and called for support from the public, who later stoned him to death.
Nilienda kufunga punda huko, nikasikia duru, nikaingia huko msituni kuangalia ni nini, nikakuta kuna mtoto mdogo alikuwa amelaliwa na huyu kijana. Sasa tukaanza kupigana na yeye na hakuwa na suruali. Sasa mimi nikasimama hapo nikaanza kupiga duru. Sasa watu wakakuja naye akasema watu wawachane naye, atawaambia vile wanafanyaga. Akasema ameshika wanawake 10.
Area Chief Jeremiah Gakera acknowledged that cases of defilement have become rampant in that village. He has urged locals to report criminal offenses to the relevant authorities and refrain from mob justice.
Na tulipokuja kwa scene tulipata kama wananchi already, tulipata kama already ameuawa. Visa ambao tumeripotiwa ni visa karibu ya 10 ambao zimefanyika within a period of 3 years.
The grade 3 pupil was rushed to Ndeiya Level 3 Hospital for medical attention. The body of the suspected serial rapist was taken to Tigoni Hospital mortuary. Esther Diana, KTN, Kiambu County.
Moving on, the wars.